Na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele yenu hapa, ya kwamba wakigoma tena hata hiyo kazi hawatapata, tutawafuta immediately.
Kwani hii watu wanaona sisi ni wajinga namna gani? It cannot be. And only for working 2 hours a day in a government hospital, and then they run to do private practice in their clinics. This is blackmail and we are not going to entertain it.
Wewe umechukua kiapo wakati tulikusomesha, kwa sababu serikali ya Kenya na wananchi wa Kenya kupitia kodi yao ndio wamekusomesha. Wewe umeamua ati wewe utagoma, uache mgonjwa ambao umechukua kiapo ya kulinda maisha yake ati akufe kitandani, ati wewe umeenda nyumbani kwa sababu ya pesa. No, hiyo ni makosa, na sio makosa kwa serikali ya Kenya, ni makosa kwa wananchi wa Kenya, ni makosa kwa Mwenyezi Mungu. Na ndipo nilisema hiyo miezi wasilipwe. Sawa? Na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele yenu hapa, ya kwamba wakigoma tena hata hiyo kazi hawatapata, tutawafuta immediately. Hiyo ni
I know we have a situation in Kenya with our doctors and interns. I want to implore on them, our friends, the doctors, that we mind about them, we value the service they give to our nation, but we must live within our means. The resources we have are only sufficient to pay 70,000 shillings for intern doctors. It is not a salary, it is a stipend for only 1 year, and then they will be employed. And we want all our doctors, all our doctor interns to be taken in, and that is why we are going to spend the resources that we have to make sure all the 1,500 plus or minus doctors, all of them are absorbed at once, and we have the resources to make sure that they are absorbed at what we have offered as government, because as a nation, we must live within our means.